Sawa, twende. Ole wako nidanganye. Unanijua vizuri, nitakudhalilisha.
Yaani udugu, hapa nasubiri simu ya mshua yote nikachukue hela ya kijola.
We nawe, kwani asipokupigia simu hiyo hela upati, unakuwa kama tatu.
We naye atakuchwea, usichoelewa hapo nini? Halo mme wangu.
Unajua ukinitaga hivyo mwenzako huku moyo wangu wote upo hoi.
Basi utachoka sana, maana ndo ushakuwa mme wangu.
Okay, nimeona message yako ulionitumia. Vipi, nikupitishie au nikurushie? Maana mimi ndo niko njiani hapa narudi home.
Nipitishie tu mme wangu, nimekumisi.
Hilo tu limeisha kipenzi changu, si unajua kwako si neno.
Haya, baadaye.
Udugu, mshefa gani huyo?
Huyu mshefa shoga wanamuita Makunji. Yaani ukimuona tu ujue saa sampa inaongea.
Sawa shoga yangu, ila huyo mshefa ana hata rafiki yake ulinganishe naye, maana kama yeye ana sasampa na rafiki yake naye atakuwa na sasampa atakuwepo udugu.
We naye kama rafiki yake akiwa baili hana sasampa, sikitakuchwea.
Hilo nalo neno ndugu wangu, mwisho siku utaisha kugozwa kama samaki, alafu baada ya hapo utaimba nyumba malio, eti kisa sina salio, ngoja kwanza nitafute hela.
Kwa kweli udugu wangu, mwisho wa siku atakuwa kama bwanake Tatu, alikuwa anaitwa Hunter, si unamkumbuka?
Namkumbuka udugu wangu.
Basi huyo Hunter alikuwa anatoa sasampa kwa Tatu balaa. Mwisho wa siku nikamwambia Tatu aniunganishe naye kama unavyotaka wewe hapa sasa hivi.
We.
Ndiyo, basi nikaunganishwa kwa mkaka mmoja anaitwa Jazaro. Basi huyo mkaka yeye ndo mwisho wa sina, yaani kila siku sina sina, basi likanichwea udugu wangu. Sasa mimi nakwambia we hangaika tu, unachokitafuta utakipata.
Subiri kidogo. Halo mama. Amna mama, mimi nipo kwa kina Lizi. Ah, ila sasa hivi narudi, nipo njiani. Ii mama, sasa ndo maneno gani hayo unayoongea? Halo. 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 Sikia, mamangu anipigia simu sasa hivi, alafu funguo ninayo mimi. Naomba kwanza niwe nyumbani.
Sikia basi, si dakika moja tu unachukua pesa yako ambayo unahitaji, alafu utaenda kwenu.
Ndio maana nakupenda Mai, kozi unanijali.
Usijali mpenzi, watoto wazuri kama nyie lazima muenjoy maisha.
Ila nikwambie kitu.
Yes, niambie.
Mimi mwenzako naogopa ushirikina.
Sijakuelewa bado.
Yaani namaanisha hivi nilivyojizoesha kukuita mume wangu, alafu wewe tayari ni mume wa mtu, naogopa kulogwa.
Hamna bana mpenzi. Usijali. Yaani umemwona yule? Yule asumbui hata kidogo. Yaani yule nimemweka hapa. Kwa ninachosema mimi ndo iko iko. Kwa wala ondoa shaka kwa hiyo.
Kumbe sitorogwa
kabisa. Yaani labda aanze kuniloga mimi, alafu ndo wewe.
Haya, nitafurahi kama itakuwa hivyo mwanangu.
Sijakuzoea hivyo bwana. Niite kama unavyonitaga au ndo naogopa?
Haya bwana, mume wangu kipenzi.
Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona.
Yaani mama, hapa nimetoka kuna lizi. Kesho kuna
Koma wewe. Yaani mimi naenda kuhangaika. Najua nyumbani nimemwacha mtoto mwenye akili, mlinzi wa kunilindia nyumba yangu. Kumbe hamna chochote, ni bure. Kwa hiyo kazi yako wewe kuzuhula tu, si ndio?
Lakini mama, mimi kila siku sina kaga nyumbani. Leo tu ndo nimetoka.
Leo tu nilikuwa nyumbani, leo tu nimetoka, kumbe unakuwa hivyo. Hivyo unajielewa kweli wewe? Eh? Yaani nikitoka kazini, uko njiani, yaani mnazungumziwa nyinyi tu. Na hao simbilisi wenzio wawili, panya wawili hao wasiokuwa na meno hao. Sasa nakwambiaje? Tukiingia ndani, kusanya nguo zako zote. Kesho safari ya kwa baba yako inakuhusu.
Eh, mama.
Ndo nishamaliza.
In the penalty area. And he's there to make the block.
Halo mpenzi.
Oya. Wewe vipi kwani mwanamke gani ambaye uelewi usikii Kiswahili? Nikwambie mara ngapi kwamba sitaki unipigie simu, mimi sikupendi. Unataka nikuongee lugha gani unielewe? Kisigua au?
Lakini Muhando, hujaniuliza hata kwa nini nakupigia usiku huu. Yaani unafoka kwenye simu, uniulize shida nini mpaka nakupigia. Alafu isitoshe, mimi bado nakupenda.
Eti unanipenda? Wewe unanipenda mimi? Okay. Basi kama kweli unanipenda, naomba uje sasa hivi nyumbani. Mimi nakuhitaji.
Ila wewe si unajua kabisa ratiba zangu kwamba usiku siruhusiwi kutoka. Alafu isitoshe kakaangu yupo, itakuwaje sasa hapo?
Oya, wewe vipi wewe? Mimi nimeshakwambia nakuhitaji, njoo nyumbani kama unanipenda. Kama huwezi, niache, ni bora hata nicheze zangu game. Sasa mimi ya nini kuzungumza na mtu ambaye anahitaji msaada afu hataki kusaidiwa? Wewe vipi bwana? Si bora hata niende kucheza game tu. Achana na mimi.
Hamna Bwana, usifikirie hivyo kipenzi, ila mimi nakuahidi nitakuja kesho.
Okay, basi poa, haina noma. Mimi ngoja niendelee kucheza zangu game. Bye, usiku mwema.
Sikuwa na amani kabisa mpenzi wangu. Hivyo kwa kuwa nilikuuzi, nikaamua nikuongeze shilingi 10,000 nyingine. Hiyo ni kama fidia. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu.
Sawa, ila sitaki uone kuja kwetu kwa sasa.
Kwa nini sasa mpenzi wangu? Mimi najua umekasirika, ndio maana umeamua kusema hivyo.
Hivi unajielewa kweli? Kosa langu kukwambia unakuja mchana hadi sisi usiku unataka kuja, au ni yako kuja kulala?
Hapana, sijamaanisha hivyo mpenzi wangu. Lakini kwani hata nikilala kuna shida gani?
Kweli wewe hujielewi. Hebu toka hapa kabla mama hajatukuta.
Ila mpenzi wangu, basi naomba uniage hata kwa kisi.
Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. Mwenzako ananipa vitamu sana, vinono najisifia, ndo maana